Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nakukaribisha tena katika kipindi hiki, kipindi maalum cha maombi. Na siku ya leo somo letu ni maajabu pasina hesabu. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifesti. Karibu sana na tuombe kwa kuanza kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Baba kwa ajili ya siku ya leo, siku njema, siku ya neema, siku ambayo Mungu wetu utakwenda kujidhihirisha katikati ya watoto wako tena, siku ambayo utakwenda kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru waliosetwa na adui na ibilisi. Utakwenda Baba kuleta neema yako, pendo lako kudhihirisha katikati ya watu. Ninakushukuru Mungu wangu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kama nilivyosema, somo letu la leo katika kipindi hiki maalum cha maombi ni maajabu pasina hesabu. Maajabu pasina hesabu. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 9 mstari wa 10, Biblia inasema, atendaye mambo makuu yasiyotafutikana na mambo ya ajabu yasiyohesabika. Biblia ya Kiingereza inasema ni wonders without number. Mungu atendaye maajabu pasina hesabu. Mungu atendaye maajabu pasina hesabu. Na unaposema pasina hesabu, maajabu pasina hesabu, moja ni kwamba ni mambo makubwa sana, mambo makubwa sana ambayo akili ya mwanadamu haiwezi ikayatafakari. Akili ya mwanadamu haiwezi kuyahendo, haiwezi kuyakamata, haiwezi kuyatathmini. Ni mambo makubwa sana. Kwa mfano, katika Biblia tunasoma habari ya Musa wakati anaovusha, anaondoka na wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, bahari ikapasuka. Bahari ikapasuka, Mungu akamwambia Musa apige maji yale, na bahari ikapasuka na wana wa Israeli wakapita. Walikuwa ni wengi, watu zaidi ya milioni 3.5, lakini walipita. Hebu fikiria maji ambayo ni bahari, ni katikati, na unataka kupitisha watu wengi kiasi hicho na wasipate madhara yoyote. Na wale watu walipita, walipita. Hayo ni maajabu pasina hesabu. Lakini pia tunasoma habari ya hawa hawa watu ya kwamba katika jangwa, katika lile jangwa, katika safari yao, watu hawa zaidi ya milioni 3, watu hawa walikaa katika jangwa hili zaidi ya miaka 40. Ajabu ni kwamba hawakuwa na mashamba, hawakuwa na mahali pa kulima, lakini Mungu aliwashushia chakula, wakala wakashiba, na wakaendelea wakiwa wanaendelea na safari yao zaidi ya miaka 40 katika jangwa. Mungu alishusha chakula, alishusha mikate, alishusha mana kutoka mbinguni. Huyo ndiye Mungu tunayenena habari zake, habari za maajabu pasina hesabu. Usiseme jambo lako ni kubwa sana au jambo lako haliwezi kutatulika, lakini nataka nikwambie Mungu tunayenena habari zake anatatua mambo yote, anashughulika na mambo yote. Na ninaamini kuna mtu hapa, nataka niseme ya kwamba Bwana atashughulika, atashughulika na wewe siku ya leo. Haleluya, haleluya. Tunaposema pia habari ya Mungu anayetenda maajabu pasina hesabu, tunaongea mambo makubwa ya kiulinzi, ulinzi mkuu wa Mungu. Mungu analeta ulinzi juu ya mambo yetu, juu ya afya zetu, juu ya maadui wanaotunyemelea, juu ya maadui wanaotaka kuharibu mambo yetu. Kumbuka ya kwamba Yesu anasema yeye alikuja ili tupate uzima kisha tuwe nao tele. Lakini adui yeye kazi yake ni kuchinja na kuua na kuharibu. Watu wamekuwa katika hali ngumu, wamekuwa katika mazingira ya mashambulizi, wamekuwa katika mazingira mabaya ya kuwekwa chini na adui. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 28, Biblia inasema hivi: yale maji yakarudi yakawafunikiza magari ya wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakukusalia hata mmoja.
Hebu fikiri ya kwamba hili lilikuwa ni jeshi la Farao, jeshi la adui likiwafuata watu wa Mungu, jeshi zima. Alichukua jeshi zima na wapanda farasi. Manake kwamba ingekuwa katika siku zetu za leo, manake ni kwamba ni magari, labda ni ndege, labda ni vifaa vyote vya kijeshi alichukua ili awafuate watu hawa. Kumbuka watu hawa hawakuwa na jeshi kipindi hicho. Ni wakati ambao walikuwa wanatoka Misri wanaelekea sasa Kanaani. Hawana jeshi, hawajajipanga, hawana vifaa vya kupigana, lakini Mungu aliwapigania. Jeshi zima la Farao wakaona Mungu amefungua yale maji, amefungua ile bahari, wana wa Israeli wakapita katika ile bahari. Lakini wao nao wakaona kwamba wanaweza wakapita katika ile bahari ambayo ilikuwa imefunguka. Hawakujua uweza, hawakujua mamlaka, hawakujua nguvu ya Mungu atendaye maajabu pasina hesabu. Wakaingia wote, lakini Biblia inasema walipoingia maji yakarudi. Walipoingia wote kabisa, maji yakarudi. Biblia inasema yale maji yakarudi, yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja. Sikia ya kwamba jeshi zima la nchi, jeshi lote la nchi linaangamizwa mara moja. Hiyo ni nchi inabaki inakuwa ni nchi ya namna gani? Nchi, jeshi zima linaangamia. Farao anarudi nyumbani, hana mwanajeshi hata mmoja, hana mwanajeshi hata mmoja, jeshi zima. Huyo ndiye Mungu tunayenena habari zake. Huyo ndiye Mungu tunayenena habari zake. Nataka nitangazie mtu mmoja hapa, yule ambaye mambo yamekuwa magumu, yule ambaye unaona adui amekuandama, labda kuna mashambulizi makubwa sana ya adui kwako, lakini Bwana anakwenda kuangamiza mambo yako. Bwana anakwenda kuangamiza mambo yako. Kama ni wewe, hebu niandikie useme, mimi hapa naamini ya kwamba Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunanena, tunaongea, tunahubiri habari ya Mungu ambaye hakuna lisilowezekana mbele zake. Mbele za Mungu yote yanawezekana. Hakuna lisilowezekana kwake, yote yanawezekana. Majeshi makubwa kabisa. Kumbuka nchi hii ya Misri, hiyo ndio ilikuwa nchi kubwa, nchi ambayo ilikuwa ina madaraka makubwa kipindi hicho katika dunia. Tungesema leo hii labda tungesema ni Marekani, au labda tungesema ni Urusi. Yaani ni nchi ambayo ilikuwa inatamba katika dunia katika kipindi hicho, katika kipindi cha wakati huo. Lakini jeshi zima liliangamizwa mara moja kabisa. Hakuna jambo linaloweza kumshinda Mungu wetu. Hakuna jambo ambalo unaliona kwenye maisha yako ya kwamba haliwezekani. Bwana anaweza mambo yote na yuko tayari kushughulika na mambo yote. Mwisho wa kipindi hiki nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Tukiangalia katika kitabu Yoshua sura ya 10 mstari wa 12, tunaona mtu ambaye alisimamisha jua. Mwanadamu aliyesimamisha jua. Mwanadamu kama wewe kama mimi aliyesimamisha jua. Biblia inasema hivi: ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Sikiliza, huyu mtu utadhani amechanganyikiwa, mtu wa kawaida. Je, unaweza ukasimamisha jua? Unaweza ukaliambia jua simama? Unaweza ukamwambia mwezi simama? Lakini Biblia inasema Yoshua akanena na Bwana. Siku ya leo tutanena na Bwana. Siku ya leo tunanena na Bwana juu ya shida yako, juu ya changamoto yako, juu ya yale ambayo unayaona ni makubwa. Sikiliza, Biblia inasema ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli. Yaani siku hiyo Waamori waliondolewa mbele ya wana wa Israeli, waliangamizwa mbele yao. Biblia inasema akasema mbele ya macho ya Israeli, mbele ya watu wote, wewe jua Simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Aliliambia jua mbele ya Israeli, akasema simama kimya. Jua halikuwa adui, mwezi haukuwa adui, lakini ilibidi mazingira, ilibidi mambo mengine yasubiri, yalete nafasi ushindi upatikane wa wana wa Mungu, yalete nafasi ushindi upatikane wa wana wa Mungu. Na leo hii nataka nikwambie, sisi ndio kizazi hicho, kizazi kilichosimamisha jua, kizazi cha imani, kizazi kilichosimamisha jua. Hawa ni mababa zetu waliosimamisha jua, ni watu waliotembea katika imani tulionayo. Nami siku ya leo nataka nikutangazie ya kwamba yale ambayo yalikuwa yameleta shida kwako, yale ambayo yamekuwa magumu kwako, kwa sauti hii nataka uamini pamoja na mimi, na nataka uamini pamoja na mimi ya kwamba kila kitu ambacho kimekuwa kikizuia wewe kusonga mbele, kila kitu ambacho kimezuia usipate ushindi dhidi ya adui yako, dhidi ya adui shetani, dhidi ya yale ambayo yanakusumbua, ninakwenda kuyanyamazisha kimya, na ushindi wako unapatikana kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, ushindi wako unapatikana. Nataka uniambie, nataka uniandikie kwa namba zangu, niambie ni wakati wa ushindi wangu. Andika, andika useme ni wakati wa ushindi wangu, nami nitashinda katika jina la Yesu Kristo. Andika, ni wakati wa ushindi wangu, nami nashinda katika jina la Yesu Kristo. Yale yote ambayo yamezuia ushindi wako, yale yote ambayo yamezuia usisonge mbele, yale yote ambayo yangezuia kufanikiwa, yapate kunyamaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka niombe kwa ajili yako, nataka niombe kwa ajili yako. Naamini ya kwamba siku ya leo ni siku ya ushindi. Siku ya leo ni siku ya kuona mkono wa Bwana. Hatubahatishi juu ya huyu Mungu atendaye mambo ya ajabu. Maana kama vile alivyotenda kipindi cha Musa, kama vile alivyotenda kipindi cha Musa cha kupasua bahari na watu wakapita na jeshi zima la Farao likaangamia. Hawa ni watu ambao walitembea katika imani. Hiki ni kizazi ambacho kilitembea katika imani. Ni kizazi ambacho kimetembea katika imani tulionayo. Nasi tuko pamoja nao. Nasi wale ni mashahidi. Biblia inasema ni mashahidi wanaoshuhudia yale ambayo yalitendeka. Nami nataka niseme siku ya leo, nataka niamuru yale ambayo yameharibu maisha yako yakapate kuangamia kwa jina la Yesu Kristo. Sisi ni kizazi cha kina Yoshua, kizazi ambacho walisimamisha jua. Nasi tuko hapa kusimamisha yale ambayo ni magumu, yale ambayo hayawezekani yakapate kuwezekana, maana Bwana amekuwa pamoja nasi, maana Bwana yuko pamoja nasi, maana Bwana amesimama pamoja nasi kutenda mambo makubwa. Nataka upate uwe na ushuhuda mkubwa sana. Andika ushuhuda wako, utaandika ushuhuda wako, niandikie ushuhuda wako. Sema, mchungaji, yako mambo yanakwenda kutendeka, na kama yametendeka sema yametendeka. Andika yametendeka. Mimi nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uweza wako wa ajabu. Asante Mungu wetu, najua wewe ni mtenda mambo makubwa, maajabu pasina hesabu. Unatenda mambo makubwa kwa kupasua bahari ya Shamu. Ulipitia watu, pitia Musa, kwa kusimamisha jua na mwezi. Ulitumia wanadamu, ulitumia wanadamu kwa kutumia Eliya aliyenenda mambo makubwa yakatendeka, akasimamisha mvua isinyeshe, nayo haikunyesha kwa muda wa miaka 3. Ulitumia wanadamu kama sisi, nasi ni kizazi hicho, ni kizazi cha imani, kizazi cha wana wa Mungu. Nasi Baba, tunapokuja mbele zako, asante kwa madaraka na mamlaka makubwa ulioweka ndani yetu. Nami nashukuru kwa mamlaka ulionipa Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Na kwenda kuamuru yale ambayo ni magumu. Ni magumu kwa yule ambaye anamsikiliza, magumu kwa msikilizaji wangu. Labda unaumwa HIV. HIV si kitu, si chochote, si chochote kwa Mungu. HIV na kuugua mafua na kuugua homa ni vitu vinafanana, hakuna kubwa au dogo. Kwa Mungu yote yanawezekana. Nami ninaamuru hao wadudu virus, hao virus wakauke tangu sasa, wakauke tangu sasa. HIV haina nguvu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ushuhuda, nataka nisikie ushuhuda, ushuhuda wanaougua HIV, ushuhuda wanaougua mambo yasiyowezekana, magonjwa magumu magumu yasiyowezekana. Nataka nipate ushuhuda ya kwamba nimepona. Utatuma ushuhuda wako ya kwamba Bwana amenifungua, Bwana ameniponya, maana leo Bwana amekuponya. Ikiwa unasikia sauti hii nawe unaumwa, Bwana amekufungua pale ulipo. Amka, sema asante Baba, umenifungua, umeniweka huru. Asante Baba. Tunanena Baba Bwana Mungu atendaye mambo ya ajabu pasina hesabu. Mungu atendaye mambo ya ajabu pasina hesabu. Mungu ambaye anafungua waliofungwa. HIV wanapata kupona. Labda una kansa, kama nilivyosema jana ya kwamba wako watu ambao tumeomba wakiwa na kansa na Bwana akawafungua. Kansa ni kitu kidogo sana. Bwana anakufungua kwa jina la Yesu. Kansa inakauka, inakauka, kansa inakauka kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu. Kansa inakauka. Sema asante Yesu, asante kwa kunifungua, asante kwa kunipa uzima. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa Kristo, pokea kufunguliwa. Hiyo bahari ya kansa tunaipasua kwa jina la Yesu. Naipasua kwa jina la Yesu. Naipasua kwa jina la Yesu. Naipasua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Majeshi yote ya kansa, majeshi yote ya bakteria, ya virus, majeshi yote ya ukimwi na yapasua kwa jina la Yesu. Ikiwa una gonjwa ambalo ni kubwa sana, unaona ni kubwa, labda limekunyima usingizi, nataka niseme kwa jina la Yesu, ninalipasua kwa jina la Yesu. Lipasuke kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wale wanajeshi, jeshi zima la nchi likaangamia kwa siku moja, jeshi zima, jeshi zima, virus wote wanaangamia kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwako, natamka uzima wako, natamka siku ya leo ni siku ya ushindi. Simama ushangilie katika Bwana, simama urukeruke katika Bwana, maana wokovu wako umefika. Siku ya leo utaisema, hakika siku ile nilifunguliwa, hakika siku ile niliponywa, hakika siku ile ilikuwa ni ya tofauti. Ni siku ya historia. Utaiandika tarehe hii ya kwamba siku hii nimefunguliwa. Ikiwa una tatizo lolote lile, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, simama uende, Bwana kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kiuchumi ambayo adui ameweka mbele misingi, ameweka mbele ngome zake, ameweka mbele majeshi yake, ninayabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, uwe mzima, ufunguliwe na Bwana akakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Tafadhali andika ushuhuda wako, andika ushuhuda, andika kile ambacho Bwana amefanya. Unapoandika unazidi kusimamisha imani yako katika kile ambacho Bwana amefanya. Usinyamaze kimya, andika kile ambacho Bwana amefanya. Unapoandika unazidi kusimama katika neema, katika ushindi wa kile ambacho Bwana amefanya. Unapoandika unasimama zaidi katika ushindi wa kile Bwana amefanya. Naomba uniandikie ushuhuda wako, niambie kile ambacho Bwana amefanya katika maisha yako, au kile ambacho unaamini Bwana anakwenda kufanya katika maisha yako kwa kusikiliza maombi haya. Ninajua umetiwa moyo, najua umetiwa imani, Najua umesikia kusimama na wengi wenu umesikia kufunguliwa na kuwekwa huru kabisa kabisa. Na kama wewe ni mmoja wao uliowekwa huru, andika kwa namba hii 07137876 na 74. Ukitaka kutufuatilia pia katika mitandao ya kijamii kwa YouTube, Facebook pamoja na Instagram, andika Pastor Goodluck Nyerembe, nawe utakuwa umetupata. Mungu akubariki sana sana sana, na utembee katika neema ya Bwana. Amen.